Jina naitwa Shaban Mbonde, ni msaidizi wa mkuu katika masuala ya taaluma katika shule ya Feza Boys. Leo ni siku yetu ya furaha kubwa. Tumefurahi sana baada ya kutokea matokeo ya vijana wetu ya form 4, vijana wetu ambao wamefanya vizuri kabisa, vijana wetu ambao walikuwa 76 na wote wamepata division 1. Lakini tu sio division 1, kuna wanafunzi zaidi ya 47 wamepata division 1 za point 7, yani A zote. Na wa vijana ni vijana wazuri sana na tunategemea watakuwa generation nzuri sana. Lakini mafanikio haya ya shule yetu sio tu yamejitokeza yenyewe kwa yenyewe, hapana. Ni jitihada kubwa sana kwa sababu shule yetu imejitoa, imejikomiti moja kwa moja katika kutoa elimu nzuri katika Tanzania. Shule yetu imejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mwanafunzi yoyote anafaulu vizuri. Wanafunzi wetu wanafaulu kwa sababu shule yetu inaamini moja kwa moja hakuna mwanafunzi asiye na uwezo. Mwanafunzi yoyote ana uwezo, ila sisi tunachofanya kumwekea mazingira mazuri na kumpandisha, kujua kipaji chake na kipawa chake na kufanya awe mwanafunzi mzuri. Katika kufanikisha hilo, shule zetu Feza Boys, Feza Girls na shule zingine pia tuna facilities nzuri, tuna library nzuri, lakini pia tuna madarasa yenye wanafunzi wachache. Darasa moja halizidi wanafunzi 25. Hiyo inasaidia nini? Mwalimu akiwepo darasani anaweza kumjua kila mwanafunzi mmoja mmoja, hata yule ambaye mwenye performance ndogo anaweza akamsaidia na akampandisha akafanya vizuri. Na hiyo ndio kilichokuwa tumetusaidia kuwafanya wanafunzi wote wapate division 1 na waendelee na ndoto zao huko mbele. Ni hiki cha karibuni tumeona kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya jitihada kubwa katika kuboresha elimu katika shule za serikali, lakini sisi kama wadau wa elimu, kama private sectors, tunapambana pia tuendelee kufanya vizuri zaidi ili kukava lile gap ambalo serikali hawajalifanya. Kwa hiyo sisi katika kufanikisha hivyo, serikali itakuja, italeta shule nzuri, italeta ushindani, lakini sisi lengo letu hasa mwanafunzi akiingia Feza Boys anatoka na division 1. Na tumefanya hivyo kwa miaka 6 mfululizo, kila mwanafunzi anaingia anatoka na division 1 na tunaendelea kufanya hivyo. Kwa wanafunzi wanaweza kawa wenye vipaji wakapangiwa serikalini, wale wanaobaki wanaokuja kwetu sisi tunawapa division 1 na tutaendelea kusupport serikali katika jitihada ya kutoa elimu bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mr. Richard Maina, msaidizi wa mkuu wa shule kwa kidato cha 4. Leo tuna furaha kubwa sana katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023, mwaka jana ambao ametoka mwaka huu. Vijana wetu kama alivyoelezea makamu mkuu wa shule amefanya vizuri kupita maelezo. Wote division 1 walikuwa 76, 46 wamepata 1.7, 17 wamepata 1.7 kwa A zote. Hii imekuwa ni utamaduni wa kila mwaka kuita waandishi wa habari kwa sababu ya ufaulu wetu ambao tunauona na kila mtu anauona umepitiliza. Labda tu nipende kuwajulisha waandishi wa habari na wananchi kwa jumla, huu ni mwaka wetu wa 25 toka shule ianzishwe, hatujawahi kushuka kitaaluma. Nadhani kwa Tanzania ni shule ambayo ime maintain consistency ya performance kwa miaka 25 bila kushuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tujivunie, nusu karne sio kitu kidogo. Mafanikio haya yaliyopatikana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, napenda kila mwaka kuwashukuru walimu wetu, na mimi nikiwa miongoni mwa walimu wa form 4. Walimu wetu wanajitoa kwa hali na mali kutoka mioyo yao, sio kwa sababu wanalipwa sana, ila wanapenda kufanya kazi kuwasaidia vijana wetu waweze kufanya vizuri. Walimu wamekuwa na program ya one to one teaching, yaani unachukua mwalimu mwanafunzi mmoja mmoja, unakaa naye unamuelewesha, ambaye anaelewa mpaka wawe wameelewa. Hii imesaidia sana kwa upande wa performance. Pia baada ya masomo tuna program ya kusolve maswali, tuna program ya mitihani, tuna program ya kufanya revisions na corrections. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanakuwa wanafanya maswali mengi. Kwa hiyo ukifikia muda wa mitihani wote wameshapitia maswali mengi na wana ujuzi mkubwa. Cha pili, pia nawashukuru sana Wadau wakubwa wa elimu ambao ni wazazi wetu wametupa sapoti kubwa sana. Pakiwa na changamoto ya mwanafunzi tunamuita mzazi, tunakaa kwa pamoja, tunarekebishana, mtoto anakuwa katika mstari. Cha tatu, niwashukuru sana Wizara ya Elimu, hasa tukianzia taifa, afisa elimu mkoa, afisa elimu wilaya, afisa elimu kata, TAHOSA mkoa, wilaya na kata kwa ujumla, wanatupa ushirikiano mkubwa sana, akiwa ni pamoja na baraza la mitihani. Kwa hiyo hatukwami kwa sababu tunawasiliana vizuri na wadau wa elimu. Na wengine ambao kushukuru kupita maelezo ni vijana wetu ambao ndio walengwa, wakipewa maelekezo wanayafuata vizuri, na ndio kinacho vijana ambao wametoka mwaka huu. Vijana wetu kama alivyoelezea makamu mkuu wa shule wamefanya vizuri kupita maelezo. Wote division 1 walikuwa 76, 46 wamepata 1.7, 17 wamepata 1.7 kwa A zote. Hii imekuwa ni utamaduni wa kila mwaka kuita waandishi wa habari. Study Feza Boys, kila linaloendelea, akifanya chochote kile kizuri lazima mzazi ajulishwe. Kama kuna tatizo la mzazi ajulishwe, anaitwa, mnajadili kwa pamoja, mnapata solutions, mambo yanaendelea. Kwa hiyo hakuna gap kati ya mzazi, mwanafunzi na shule. Kwa tunafanya kazi kwa pamoja. Hii inatusaidia kama kuna tatizo ambalo limetokea, ni rahisi kulitatua kwa pamoja. Huu ndio ushirikiano ambao tulionao kwenye utatu wa mwanafunzi, mwalimu na mzazi. Kwa ndio walezi wa kwanza badala ya mzazi. Kwa hiyo inatusaidia sana.
Kwa jina naitwa William Frederick, nami ni mhitimu wa kidato cha nne shule ya Feza Boys. Nami nina furaha na majivuno makubwa kwa matokeo haya mazuri ambayo tumepata sisi kama shule na mimi kama mwanafunzi binafsi, kwani nimebarikiwa kuwa na division ya kwanza point 7 na kuweza kupata A katika masomo yangu yote ambayo nimekuwa nikisoma kwa kipindi cha miaka hii minne. Kwa kweli matokeo haya ni ushuhuda kwamba kupitia jitihada na bidii katika masomo, katika sala, yote yanawezekana, na pia kupitia kusaidiana na umoja baina ya sisi wanafunzi, walimu, wazazi na shule, yote yanawezekana, kwani kupitia umoja bali kutokuwa na utengano kuna mafanikio katika chochote tunachokifanya. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kupitia yeye, kupitia baraka zake, kupitia neema zake tumeweza kufanikiwa kabisa na kupata haya matokeo yenye kiwango cha juu kabisa kitaifa. Cha pili, ningependa kuishukuru shule yetu Feza Boys, shule bora kabisa kitaifa, kwani kupitia uongozi wao, kupitia walimu wao, kupitia all the facilities that they've had here, kuanzia mabwenini, kuanzia madarasani, kwenda kwenye pia library huko kwenye maabara na kadhalika, tumeweza kupata matokeo haya mazuri na tumeweza kushuhudika kuwa wanafunzi bora katika mtihani ya taifa ya mwaka 2023.
Jina naitwa Asna Ali Hussein na natoka Feza Girls. Mimi ni mwanafunzi mhitimu wa kidato cha 4 na tumeweza kupokea matokeo mazuri sana katika shule yangu, na mimi kama mwanafunzi binafsi nimeweza kupokea matokeo mazuri ya kidato cha 4 mwaka 2023 kwa kupata division 1.7. Ningependa sana kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza kufika hapa. Lakini pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa sababu ushirikiano waliokuwa nao na mimi umeweza kunisaidia mimi kuweza kupata matokeo mazuri, na nina imani kila mzazi ameweza kushirikiana na watoto wao vizuri ili waweze kupata matokeo mazuri sana. Ningependa sana kushukuru shule yangu ambayo ni shule ya Feza Girls kwa sababu shule hii ni shule ya kipekee sana, imeweza sana kutusaidia sisi kama wanafunzi kielimu na kiakili kuweza kujiongeza na kuweza kujiboost katika maeneo tofauti tofauti, sio tu kielimu. Shule hii inatupa opportunities nyingi sana kama vile kutupeleka kwenye mashindano mbalimbali ili kuweza kutusaidia kuweza kuwa exposed nje zaidi. Pia shule hii ni ya kipekee kwa vile inatufanya tuweze kuonana na walimu kwa muda wowote, hata baada ya muda wa darasani. Kuna muda wa consultation ambayo mwanafunzi anaweza kumfuata mwalimu Ili aweze kuuliza maswali ya kibinafsi. Lakini pia hata muda wa darasani ukiisha, tunapewa matrons ambao wanakuwa wamebobea katika masomo tofauti tofauti ambao wanaweza kutusaidia. Kwa ushirikiano uliotupa shule yetu, tumeweza sana kusaidika na kuweza kufaidika kwa matokeo mazuri, na sasa hivi tunaweza kujivunia kwamba sisi tumefaulu matokeo, sisi tumefaulu mtihani wa kidato cha 4 2023. Kwa hayo ningependa sana kumalizia kwa kusema, kwa kutoa shukrani sana kwa shule yangu kwa vile wao ndio waliotoa ushirikiano mkubwa sana katika kusaidia wanafunzi, na pia wameweza kutufanya wanafunzi wenyewe kwa wenyewe kuweza kushirikiana kwa kutengeneza magroup tofauti tofauti ya watu, kusaidiana kupandishana katika madaraja tofauti. Kama mtu alikuwa anapata tabu kwenye masomo, alikuwa akipewa mtu ambaye anafaulu zaidi aweze kumsaidia kupanda naye ili waweze kufanikiwa wote kwa pamoja baada ya matokeo kutoka. Na hili swala limeweza kutusaidia sana, kwani watu ambao walikuwa wanateseka sana kwenye masomo wameweza nao kupata division 1 nzuri sana na kupata matokeo ya kufurahia sana. Ningependa kumalizia hapo kwa kushukuru wazazi wangu pamoja na Mungu, lakini pia kutokuiacha shule yangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.